Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, historia inatukumbusha kwamba visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba vilikuwa ni maarufu sana kwa uzalishaji wa mazao ya nazi, karafuu na matunda mchanganyiko pamoja na viungo vingine, ambacho kiasi cha kubatizwa jina baadaye ikajulikana kama watu wakatumia jina kuita kwamba jina visiwa vya kijani, yani Green Islands. Hali hii inaelekea kuwa ndoto sasa, hasa kwa vile uzalishaji wa mazao ya nazi na karafuu umekumbwa na changamoto nyingi kiasi cha kushusha ama cha kushuka kwa kiwango kikubwa cha uzalishaji. Ndugu wananchi pamoja na waandishi wa habari, ukiachana na zao la nazi au zao la karafuu ambalo jitihada za serikali zimeonekana kuwa kubwa, ambazo pia zinaonyesha kuzaa matunda kwa zao la karafuu, lakini uzalishaji wa zao la nazi bado unapambana na changamoto nyingi zinazopelekea kupungua kwa idadi ya miti ya minazi pamoja na uvunaji wa mazao machanga hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, takwimu za sensa ya mwisho ambayo ilikuwa ni sensa ya miti ya Zanzibar, yaani Zanzibar World Biomass Survey, ambayo ilifanywa miaka 10 iliyopita, kwa maana mwaka 2013 tulifanya sensa na ilituonesha kwamba miti ya minazi imepungua kutoka milioni 5.7 iliyokuwepo mwaka 1993 hadi miti milioni 3.5 iliyokuwepo mwaka 2013. Hali hii kwa kiasi fulani tunasema kwamba ni hali ya kutisha na ambayo inapelekea serikali kuweka mikakati maalum kuinusuru zao la nazi, kwani nazi ni kiungo muhimu kwa matumizi ama kwa utamaduni wa Wazanzibari. Pamoja na kwamba jitihada serikali inaendelea kuchukua, lakini pia kumekuwa na malalamiko makubwa ya wananchi ambao ni watumiaji, ambao wao wanategemea serikali katika kuona kwamba inawasimamia na inawaletea yale ambayo imeendelea kuahidi. Ndugu wananchi pamoja na ndugu waandishi wa habari, licha ya juhudi nyingi za serikali ambazo zinachukuliwa, hali ya uzalishaji wa nazi sio wa kuridhisha. Takwimu zinatuonyesha kwamba eneo la kilimo cha minazi limepungua kutoka hekta 22,000 mwaka 1997 hadi hekta 16,898 kwa mwaka 2013. Aidha, uzalishaji wa nazi nao umepungua kutoka nazi milioni 119,747,200 kwa mwaka 1997 hadi milioni 79,807,200 kwa mwaka 2013. Sababu kuu ambazo tumeweza kuzigundua kwamba kwa sasa ni kupungua kwa uzalishaji wa nazi ambao unachangiwa na sababu zifuatazo. Moja, kumekuwa na kasi ndogo ya uoteshaji na uhudumiaji wa miti aina ya minazi. Tumeshuhudia kwamba serikali imekuwa ikiendelea na jitihada ya kugawanya miche ya minazi, lakini namna ya mwitikio wa uchukuaji wa miche lakini pamoja na kwenda kuihudumia shambani pia nako kumeonekana kwamba kuna kupungua kwa kasi ama mwitikio katika jambo hilo, katika eneo hilo.